Mimi naitwa Mary, nipo Cask kwa kipindi cha miaka 2018 mpaka leo, almost miaka mitano, mitano tuseme. Nilikuwepo kazini nikiendelea na shughuli zangu za kawaida za kila siku. Nakumbuka moto ulianzia juu, nilikuwa niko maeneo ya garage, nimesimama upande wa hapa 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 maeneo ya hapa garage. Alitokea kijana mmoja kutoka juu akashuka chini. Nakumbuka alimshtua bosi wetu, angalia moto ule pale. Wote tukabaki tunashangaa. Moto, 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 moto. Vile ambavyo tuliviokoa vidogo, tuliweza kuviokoa vichache sana, kwa sababu moto ulikuwa ni hatukutegemea. Hatukuelewa moto umeanzia wapi. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi kidogo. Kwa hiyo tulijitahidi kuokoa vichache ambavyo vilivyokuwepo, tulivyoweza kuviokoa. Palikuwa hapaeleweki, ni vurugu, huku tunasubiri fire wanakuja. Mambo yalikuwa ni mengi actually. Mambo mengi sana. Tushatoka huko, kwa tusikumbuke sana. Kwa kweli sio muongo. Baada ya kuona vile tukaona kabisa kwamba Cask inateketea. Nilitegemea kwamba baada ya labda mwaka au miaka miwili mbeleni ndio tutakuwa labda na Cask mpya. Yaani unajua unaweza kujiuliza kitu ambacho huna majibu nacho. Ndio ilivyokuwa. Nilikuwa sina majibu. Nilichokuwa tu najua ni kwamba ninakosa kazi, labda nitafute sehemu nyingine ya kazi ya kufanya. Hayo ndio yalikuwa mawazo yangu mimi. Kwa watu ambao waliniona, waliona kabisa sikuwa sawa. Yaani huwezi ukawa sawa kwa sababu moto ni kitendo cha mara. Sikuwahi kuona moto mimi katika maisha yangu. Yaani tukio la moto linatokea kwenye maisha yangu mimi sikuwahi kuona, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo ulikuwa na mshangao mkubwa sana. Licha ya mshangao pia nilikuwa na huzuni kwa ajili ya kukosa kazi yangu ninayofanya. Nakumbuka ilikuwa ni baada ya kesho yake ndo alituita akatu encourage. Ila picha ambayo nilipata kwamba tunakuwa na Cask nyingine, tunaendelea na kazi, tulikuwa tunawaza tunaendeleaje, inakuwaje, tunafanyaje? Yaani unajiuliza maswali, yani wewe mwenyewe huelewi inakuwaje. Ndio hivyo narudi kusema namshukuru bosi wangu. Mungu alimpa nguvu, alimpa courage sana. Kama inagoma, unajua kila kitu kimeungua. Yaani tunaanzia wapi? Hamna kitu ambacho tumebaki nacho, tunaanzia wapi? Kumbuka tulianza kuweka kwenye matent. Mazingira yalikuwa ni magumu, lakini pia tulifanya kazi. Mpaka sasa hivi tunamaliza mwaka mmoja, tumetoka kwenye matenti, tumehamia Cask mpya hii ambayo tuko nayo sasa hivi. Tumefanya kazi kwa kweli. Tunamshukuru Mungu. Kwanza nawashukuru wateja wetu ambao hawajawahi kutuacha. Nawashukuru sana kwa kuwa nasi kipindi cha nyuma, kipindi cha moto kwenye matenti, mpaka sasa hivi hamjawahi kutuacha. Tunawashukuru sana. Hatuna cha kuwapa lakini tunawashukuru sana sana. Mimi ninachokuambia kwamba Jumamosi msikose. Sasa hivi hatupoi, hatuboi. Karibuni Jumamosi. I'm 10 Saturday. Nitakuwepo. Shukran.
Utavaaje siku hiyo?
Naomba iwe surprise. Mambo yatakuwa ni mengi sana. Naomba iwe surprise.